Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Wananchi wa kijiji cha Mtisi, kata ya Stalike, manispaa ya Mpanda wachaluka kufuatia kitendo cha mwekezaji Mchina kuonekana kujenga kambi na kushusha vifaa vinavyosadikiwa kuwa vinahusiana na uchimbaji wa madini katika eneo la mto Mtisi, mto ambao ni tegemeo la wananchi hao. Zogo hilo lilianza hapo jana wakati wananchi hao wakielekea eneo la tukio, lengo ikiwa ni kwenda kujionea ukweli kama mwekezaji huyo yupo eneo hilo. Tukizungumza na baadhi ya viongozi wa vitongoji hivyo, ndugu Damas Mazuke, mwenyekiti wa kitongoji na mjumbe wa serikali ya kijiji hicho, ametueleza haya.
Kwa majina anaitwa Nestori Damas Mazuke. Kwanza ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mtisi A hapa Mtisi, na pia mjumbe wa serikali ya kijiji Mtisi. Sisi tumeshangazwa na jambo la mwekezaji aliyekuja kuwekeza kwenye kijiji chetu cha Mtisi ambaye ni Mchina. Mimi kama mjumbe wa serikali ya kijiji tuliitwa kwenye kikao cha kwanza kwa ajili ya kwenda kumpitisha mwekezaji, tulikataa kwa sababu mwekezaji hakukidhi vigezo na lile eneo halipo kwa ajili ya uwekezaji, kwa sababu kijiji cha Mtisi tuna eneo la uwekezaji ambalo limetengwa na halmashauri ya Simbo. Lakini baada ya muda tukaitwa tena kwa ajili ya kikao cha mara ya pili. Tumekwenda tukakaa tukakataa tena kwa mara ya pili. Tukalitoa hapo tukalileta kwenye mkutano wa hadhara wa kijiji, tukaja tukawapa wananchi kwamba jamani, ni marufuku kuona mtu yoyote anaweka mambo kule kwa sababu hatuwezi kuwekeza mto. Mto ndio chanzo cha maji na mito ni uhai. Kwenye kijiji chetu tuna mto mmoja. Baada ya muda tumeshangaa sasa tunakwenda makaburini, tunafika tunaambiwa kuna mwekezaji ameshaingiza makontena yake na ameanza shughuli za ujenzi anafanya kwa ajili ya kuwekeza mto wetu. Siku iliyofuata tuliitwa kwenye kikao cha dharura cha serikali ya kijiji. Baada ya kufika kwenye kikao cha serikali ya kijiji, tulifika sisi kama wajumbe. Ajenda mama ilikuwa ni uwekezaji. Amekuja mwekezaji ila amebadilishwa mtu aliyekuja kupokea taarifa za serikali ya kijiji. Baada ya muda sisi kama wajumbe tulikanusha hii ajenda kwa sababu tulikuwa tumeshaipeleka kwa wananchi na tukasema ni swala lenye haliwezekani.
George Alfonsi Doto ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mwongozo ambapo tunajulikana kwa mwekezaji kwenye mto, ndo kitongoji husika, mimi mwenyekiti wake. Sikupata taarifa mara ya kwanza ya kuja mwekezaji, nikaulizwa na wananchi, kwa nini mwenyekiti, kuna mambo kule zimepigwa za nani? Nikasema mimi sifahamu. Ndo tukaitishiwa kikao cha dharura katika serikali ya kijiji, tukaitishwa kikao cha dharura, tukaazimia mwekezaji yule asikae pale, tumtoe kwa sababu ni vyanzo vya maji kwenye mto wetu na unatusaidia kwa wananchi. Kuna muda tunakosa maji ambao tulishaletewa na RUWASA yanakata kwa muda wa mwezi, wananchi wanaponea huko, na inaonekana mwekezaji yule akifika kule anawekaga mipaka, hakuna kukanyaga mwananchi mwingine tofauti na yeye. Kwa hiyo tukaazimia serikali nzima kwamba tupeleke nani kwa mkurugenzi, tunasitisha na tukaandika mtasari ule ukaenda, ikaonekana amepata fununu yule mwekezaji, akatuita serikali ya kijiji kwa ajili ya kutuomba msamaha. Tulimkatalia, tukamwambia sisi kwa ujio wako kama wenye viti, mimi kama mwenyekiti wa husika eneo ambalo umewekeza la Mwongozo, kitongoji ya Mwongozo, sifahamu. Wananchi wananiuliza umeuza lile eneo mwenyekiti, kwa nini wewe usifahamu? Unatuchenga chenga. Kwa sababu ya hiyo tunaomba, hatutaki kuwekeza pale.
Naitwa Bosco Abel Chamtepa, ni mkazi wa Mtisi mwenye umri wa miaka 35. Nasema haya kutoka moyoni kwangu. Sisi tuko hapa kijijini, tumepokea wawekezaji wengi ambao wanapokuwa wanakuja tunapewa taarifa kwenye kijiji, tunaitishwa mkutano wa hadhara, na yule mgeni anafika pale mbele yetu, tunamwangalia, tunamuona na tunamuidhinisha kwamba anakwenda kuwekeza ni wapi. Tunasema kwamba ni wapi, ni kule forest, kwa sababu tayari ile forest ndio eneo ambalo ni tengefu kwa ajili ya wawekezaji. Lakini kilichokuwa cha ajabu, mnamo tarehe ambayo sikumbuki, tuliitishwa mkutano wa kijiji, tukaambiwa jamani, huko kwenye mbuga ambako ni mtoni kuna beacon zimechimbiwa. Zile beacon tumezifuatilia, imekana za Wachina. Wachina tumejaribu kukaa nao, kuzungumza nao, lakini wametuambia kama sisi kule Hatufanyi chochote, tumefuatia tu nani zao hizo leseni zao, lakini kwa mujibu wa sheria ikaonekana kwamba mwenyekiti na wajumbe wake wamemkataa kwamba sisi hatukutaki kabisa kuona maeneo haya. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, tumekuja kuzika ndugu yetu, tunashangaa kuna ujenzi unaanzishwa huku. Baada ya kumuuliza mwenyekiti hakuwa na majibu. Wananchi tuliamua kwanza kuja kujiridhisha, kuja kuona kwamba ni kweli huyu mtu ameingia. Ikabidi sasa sisi kama wananchi tumfuate kiongozi wetu, bwana, wale watu wamekaeje pale? Majibu ya kutosha kulikuwa hakuna. Mwisho wake sasa tulikuja tukashtua kwamba jamani, hawa tayari wawekezaji wamefanya nini? Wameingia. Sasa sisi tukabaki na tahamaki. Kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na wajumbe wa kamati yake wametuambia sisi wananchi mbele ya mkutano wa hadhara kwamba mkiona beacon mng'oe. Endapo mtu atamuuzia mtu yeyote maeneo haya karibu na mto kwenye mbuga hiyo, ndio nimtoe taarifa mapema na sisi tutamshughulikia kwa wakati. Lakini cha ajabu, yeye mwenyewe tumemuuliza hataki kutupa majibu. Sasa hawa watu wameingiaje bila mkutano wa hadhara? Na sisi wananchi kama sisi wananchi tujiridhishe. Kwa kupitia hivyo tuliamua sasa kwamba sisi sasa kama wananchi kwa ujio hao watu kwanza ni wavamizi, hatuwajui wametoka wapi na wameingia kwa niaba ya nini. Kwa kupitia hilo tunaomba sasa kama nyinyi wakubwa wetu mkija kuliona hili, hawa watu kwa maeneo haya hatuwataki kabisa kuwaona.
Kwa majina naitwa Loida Damas Mazuke, ni mzaliwa wa Mtisi na ni mkazi wa Mtisi. Sisi malalamiko yetu wananchi ni kwamba hivi wawekezaji wametuingilia kwenye eneo letu la wananchi, na mwenyekiti wetu wa kijiji ameuza hilo eneo na anatishia viongozi wa chini kwamba wakiingilia hilo jambo watafanywa kitu kibaya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ngazi za juu watusaidie, sio wananchi wa Mtisi, wasimamie na viongozi wetu wanaotusimamia sisi, ili wawekezaji watoke hapo, na tumtaki huyo mwekezaji wetu, atafukua hadi makaburi ya wenye tumezika kule, maana ni karibu na makaburi yetu ni hayo.
Katika hatua iliyofuata ni jitihada za kumtafuta mwenyekiti wa kijiji cha Stalike ndugu Imani Kapange. Baada ya mwenyekiti huyo kufika akutoa majibu mazuri, hali ilikuwa kama hivi.
Naitwa Mwajuma Ali Bushiri.
Baada ya kusikia kauli ya mkurugenzi wenu, ni nini furaha yako kama mwananchi?
Nimefurahi sana na naomba Mungu ambariki mkurugenzi aendelee kuwa madarakani. Mimi kama mwananchi wa Mtisi nategemea huu mto, ndio chanzo chetu cha maji, pia maji ya kunywa tunachota hapo, na pia kuna watoto wetu au vijana wetu wanachimba humo, wanajipatia matumizi yao madogo madogo, unaona. Kwa hiyo nashukuru sana mkurugenzi kwa kutoa tamko hili. Kwa mimi namuombea Mungu mkurugenzi, sina cha kumpa ila atalipwa na Mungu. Mimi kama mkazi wa Mtisi.
Basi na liwe linatekelezwa kuanzia kesho kama alivyosema kutupitia kwenye simu kwamba nimetoa oda kwamba kufikia kesho awe wale wawe wameondoka, na iwe hivyo na isiwe vinginevyo. Asante.
Na ripoti kutokea mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa Nyanja TV.